Kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri wa leo ambao Simba imeuonyesha, kiasi kwamba yale matumaini ya kuutetea ubingwa wetu kwa msimu wa 5 mfululizo sasa yanarejea. Tumeona mpira safi chini ya mwalimu Pablo kama ulivyoshuhudia leo, tumeibuka kidedea kwa ushindi wa mabao safi, mabao 3-1. Mchezo ulikuwa mzuri, hakika timu ya Simba imetusuuza mioyo yetu kwa mchezo wa leo.
Vipi kocha, unamzungumziaje kocha leo na kikosi ambacho kimeanza?
Kiujumla kocha ameonyesha mabadiliko makubwa kwa sisi wafuatiliaji wa mchezo wa Simba. Chini ya mwalimu aliyopita tunaona Simba ilikuwa inacheza mpira mfupi mfupi, pasi fupi fupi, lakini tunaona sasa imekuja combination ya pasi fupi na pasi ndefu. Kama unaona jinsi ambavyo kipindi cha kwanza Simba tulitawala mchezo, tulicheza pasi fupi, tukacheza pasi ndefu, tukaenda kama team na tukascore. Kwa hiyo hiyo ndio mchezo mzuri ambao mwalimu amekuja kubadilisha katika timu ya Simba.
Na Ruvu walikwama wapi leo? Walikwama sehemu gani unavyoona wewe?
Unajua siku zote timu inapoingia ikitaka kupimana misuli na timu kubwa, mwisho wa siku inayoumia ni timu ndogo, kwa sababu tactically Simba walikuwa vizuri. Kwa hiyo Simba ilitumia udhaifu wa timu ya Ruvu Shooting, kwa sababu Ruvu Shooting waliingia wakitaka wao tangu kipindi cha kwanza kuziwia mchezo, yani kuchezea kwao. Simba ikawa press kwa kuwafuata wao. Mistake waliofanya ni kwa sababu Ruvu Shooting hawakutaka nao kufunguka. Kwa hiyo kitendo cha kuamua kukaa nyuma na kufanya mashambulizi ya kushtukiza wakati Simba ikienda kila wakati, hiyo ilipelekea timu ya Ruvu Shooting kuchoka na kuruhusu magoli.
Nini salamu zako kwa sasa, ligi ndio hiyo inaendelea?
Napenda kusema kwamba gari limewaka. Simba ndio kama hiyo mnayoiona. Sisi kuanzia sasa hivi ni 3G, 4G. Huzuni kwetu mwiko.